Hujambo na karibu ndani ya dakika 30 zilizosheheni mambo mbalimbali kuhusu wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Kubwa zaidi kutoka Msimbazi ni malkia wake kutinga ligi ya mabingwa Afrika. Nao Simba, timu kubwa, wamemaliza ziara ya nchini Sudani. Karibu sana, hii ni Simba TV. Umekuwa wakati mzuri na wa kihistoria kwa Msimbazi, Simba Queens wakijihakikishia kushiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake baada ya kushinda ubingwa wa CECAFA. Baada ya kumaliza hatua ya makundi kwa mafanikio makubwa bila ya kupoteza mchezo wala kuruhusu goli wavuni mwao. Wakatinga nusu fainali na kucheza dhidi ya AS Kigali ambapo waliibuka na ushindi wa magoli 5-1. Kutoka hapo ushindi wa goli 1-0 dhidi ya She Corporate ya Uganda katika mchezo fainali ukatosha kwa Simba Queens kutimiza ndoto iliyokatishwa na Vihiga Queens ya Kenya katika hatua ya nusu fainali msimu uliopita. Simba Queens ndiye mwakilishi rasmi wa CECAFA katika ligi ya mabingwa Afrika.
Haya, Gelwa Yona anambia tunaenda safisha njia hiyo. Here we go. Tunaenda Morocco. Ala. Ni raha sana ambayo wanayo Simba Queens. Ni Falone kuzoea, lakini Olaya Barakat anasema tumeshinda. Huyu ni Zainab Dudu kutoka Baobab. Msimu huu amesajiliwa Simba Queens. Best player of the tournament Vivian Corazon Aquino. Huyu hapa ni Zubeda Mgunda, Opa Clement Mwangomora anavaa Garde Republican wakishinda mabao 6-0, wakamfunga She Corporate mabao 2 bila majibu, lakini pia wakamfunga JJ Stars mabao 4-0, lakini hatua ya nusu fainali wakashinda dhidi ya AS Kigali mabao 5-1, na ndipo wakafika hapa final na kushinda taji la CECAFA. Fatma Isa Suleiman mwite Feti Densa, rafiki kipenzi wa Vivian Aquino Corazon Odhiambo, wamekutana wapenda muziki wote, anapata hundi ya dola 30,000. Philomena Abaka kutoka Ghana anafurahi sana. Na wakati huo bench la Simba liko hapa, Sebastian Nkoma amefanikisha malengo, wanainua taji lao katika jukwaa maalum lile la kukabidhi tuzo, medali, lakini pia pamoja na kombe hili. Fatma Isa Suleiman ndiye ambaye ameinua kombe lile, naweza ukaita trophy. Hapana shaka kuna picha wanapata hapa, hii inaonyesha waziwazi. Haya, panapendeza, ndivyo hali ilivyo rasmi. Ni mabingwa Simba Queens wanakwenda kuiwakilisha CECAFA CAF Champions League wanawake nchini Morocco mapema mwezi Septemba. Ilikuwa ni wakati mzuri sana kwao, wakishinda michezo yote mpaka fainali, na hapa wanagaagaa katika rangi nyekundu na nyeupe. Cheki vitu hivyo. Huyu ni Olaya Barakat, sio mpira tu, lakini hadi dance anaiweza. Utamwambia nini? Ehe, Simba Queens.
Vivian Corazon Aquino Odhiambo, kiungo mlinzi wa Malkia wa Msimbazi, ndiye mchezaji bora wa mashindano haya. Yeye anatudokezea mambo kadhaa kuhusu safari ya CECAFA. Ni mchezo gani ulikuwa mgumu zaidi kwake? Na je, ni goli gani kati ya aliyoyafunga analipenda zaidi? Ni hisia gani alipata akielekea kupiga penati ya goli pekee la ushindi katika fainali?
Nilianza nikiwa mdogo. Mtaa inajiita Makongeni, academy inajiita Masabebs. Then polepole shule nikisonga, alafu nikaenda trial Sweden. Nikacheza kidogo, nikatoka, nikarudi Kenya, nikacheza Vihiga, nikaenda Portugal, alafu sahii niko Simba.
Ilikuwa competition tough, but sisi kama Simba tulikuwa na mission na ilikuwa ni last season tulitolewa kama tujafika finali. But fortunately enough tukaweza kuhost, so tukaamua tukihost sisi ndo tunabeba, na ilikuwa dream come true, so tulibeba. Game zote zinakuanga tough, but naweza sema semis ilikuwa tough sana juu ni game moja, ni must win, usiposhinda umesahau kikombe. So naweza sema hiyo ilikuwa ngumu sana juu ilikuwa ni must win. Finali pia ilikuwa ngumu sana juu kama unaona results ilitoka 1-0. Uganda walikuja in a different style, not the same Uganda we played on group stages, so they come in a different way. So ilikuwa a bit harder. Ikakuwa ngumu hata kufunga, ndo sababu Mungu akatusaidia tukapata penalty. Naweza sema ilikuwa one for the team. Ilikuwa no matter what I have to score. Juu I think ilikuwa hiyo ndo ilikuwa the open chance yenye we had, so lazima tunge utilize. Bahati mzuri nikafunga.
Anayo pia kazi ya kufanya Fatma Isa Suleiman, anayo kazi ya kufanya kwa faida ya Simba Queens pia. Karibu sana, hiki ni kipindi cha pili. Hii ni ngwe ya lala salama, nani anakwenda kuondoka na taji? Wakati huo Asha Jafari anaingia kwenye box, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Amechezewa foul Asha Jafari na mwamuzi ameita kwenye kidoti cha penalty. Yuko chini Asha Jafari, anakwenda kuinuliwa, lakini anatulizwa pia beki ambaye amehusika katika zahama hii ambayo ni mtihani kwa She Corporate. Ule moto wa Asha Jafari mapema katika kipindi cha pili amepagawa sana kocha wa She Corporate. Pengine anahisi huu ndio mwanzo wa kupoteza kila kitu, mwanzo wa ndoto kuishia hapo. Vivian Aquino Corazon is up on there kwenye penalty, ni yeye na Dafi Nyeyenga. Nyeyenga atakwenda kuwa shujaa kwa She Corporate katika pigo hili la penalty, ama ni Vivian Corazon Aquino Jambo? Tutazame itakuwa ni vipi wakati ruhusa ya mwamuzi ikisubiliwa. Pana shaka mwamuzi yuko tayari na akiwapanga wachezaji wa pande zote mbili kukaa nje ya box. 3 2 1. Haya, twende Vivian Corazon. Corazon! Azam Complex ni kama hifadhi iliyo na mnyama mkali, simba jike mwenye njaa kali, ni hatari kwa yeyote akatizae. Vivian Aquino Corazon Odhiambo anawatanguliza Simba Queens wakati wakiwa na usalama kwenye mikono ya Gelwa Yona. Yuko chini Asha Jafari, wakati Simba wakifurahia kuwa na goli, lakini Asha Jafari anaugulia maumivu kwa kile ambacho alikutana nacho katika heka heka ya kupambana hapa kutafuta chochote kitu. Aliingia namna hiyo Asha Jafari na shughuli ilianzia hapa, akaenda kuwekwa chini. Alifanya kazi kubwa sana akaimaliza Aquino Vivian Corazon. Beautiful penalty.
Sasa nitajaribu aje, nimezoea kufunga. Nilikuwa naenda nasema naenda nikiwa sure. Ndio sababu nilikuwa naenda, juu na nilikuwa nasema nikienda najua nitafunga. Basi nilikuwa naenda. Mimi ni number 6. So nilikuwa nikienda najua hapa nitafunga.
Mjumbe wa bodi ya Simba Asha Baraka ametoa maoni yake juu ya Simba Queens kutoa taji la CECAFA na kufuzu ligi ya mabingwa Afrika.
Mara ya kwanza tunaenda kucheza haya mashindano, hatujui tutakutana na timu gani, hatujui wenzetu wako wana nguvu gani, hatujui watakuwa na wachezaji wa namna gani. Kwa hiyo malengo yetu sisi ni kushinda, lakini kama iwapo ikitokea bahati mbaya ndio inakuja ile mpira ni matokeo matatu: kuna kushinda, kuna kudraw na kuna kufungwa vile vile. Kwa hiyo tutegemee mazuri, na mashindano yanasemekana kwamba yanaweza kuwa mwezi wa 10 kwa sababu kuna ratiba tofauti tofauti za michuano ya CAF. Lakini sisi kama bodi tulikotaka tuifikishe Simba Queen kwa kuanzia kwa malengo yetu tumefanikiwa. Kama bodi ya Simba chini ya mwenyekiti wake Try Again tumefanikiwa kwamba tulitaka hii timu angalau ifike kwenye kucheza kombe la CAF. Na tukiangalia kwamba pia kwa upande wa kwetu pia hapa Tanzania ingekuwa aibu. Michezo imefanyika hapa Tanzania na ilikuwa inakwenda kwa jina la Samia Cup, na pale uwanjani wewe mwenyewe Azam mlikuwa unaona kila baada ya dakika linapita tangazo pale, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa rais wenu anasomeka pale, alafu Watanzania wanakuoneni pale, wana michezo wote wanakuoneni pale, alafu ile timu inafungwa. Wewe kama wewe, hata wewe mtangazaji usingepata nguvu ya kuja kunioji mimi kwa nini umefungwa. Umepata nguvu ya kuja kunioji kwa nini tumesogea mbele. Kwa hiyo mimi niseme tu niwapongeze pia watoto wa kike au wasichana kwamba na tulikuwa tukiwaambia kila siku mnacheza kwa niaba ya nchi yetu, mnacheza kwa niaba ya Simba, mnacheza kwa niaba ya familia zenu wenyewe, mtaonekana, mtasonga mbele, kwa sababu leo mnacheza hapa Simba, kesho mnaweza mkacheza timu nyingine, mtakasikia mchezaji kama vile Mwanahamisi anacheza Morocco, lakini mchezaji wa Simba na bado anacheza ligi kubwa ya Morocco. Na Simba wanaenda huko huko Morocco katika mashindano haya yatafanyika Morocco. Kwa hiyo uangalie jinsi gani huu mpira wa kike umekuwa na thamani kwa timu za tuseme mpira wa kike kwa timu nani, mpira wa miguu kwa wachezaji wa kike umekuwa na thamani. Sasa hivi wachezaji wameweza kununuliwa kucheza nje.
Wakati huo huo, wadau na wadhamini wa Simba Africarriers wameikabidhi Simba basi kwa ajili ya Simba Queens. Mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amepokea basi hilo na kuweka wazi kuwa katika kutafuta mdhamini mkuu wa Simba Queens wako kwenye mazungumzo na Africarriers.
Leo tumejumuika na wadau wetu wakubwa Africarriers. Africarriers ni partner wetu rasmi, official transport partner wa Simba Sports Club. Tukirudi nyuma kidogo, Simba tulianza mahusiano na mazungumzo na Africarriers kwa sababu walikuwa na interest na passion ya Simba Queens. Ndio ukweli. Africarriers lengo lao lilikuwa kukuza soko la wanawake na focus ilikuwa Simba Queens. Walivyoona ukubwa na uzito wa Simba Queens, walisema mbona tusiwekeze zaidi kwenye timu zote, kwa sababu kama tunapata mileage ya namna hivi kwenye Simba Queens, tuendelee kuwekeza kwenye timu zote, timu za vijana, timu za wakubwa na kwa Simba Queens. Na moja ya makubaliano ilikuwa kukabidhi basi rasmi. Simba Queens ni kibingwa zaidi, Simba Queens imekaa kimataifa zaidi, Simba Queens inaenda kuwakilisha nchi yetu hivi karibuni mwezi wa 10, 11 kwenye mashindano ya kimataifa Morocco. Na ukiona wadhamini kama Africarriers wanajitolea na wanaweka commitment kubwa, unajua Simba Queens inafanya jambo lao na inawakilisha nchi vizuri. Kule nyuma tulikuwa na historia ya partners na sponsors na wadau mbalimbali kuwekeza kwenye timu kubwa tu. Ndio ilikuwa historia. Bado unaona kwamba Africarriers ilikuwa kampuni ya kwanza kujitolea kufikiria uzito wa timu ya wanawake kuanza kuwekeza. And now they have paved the way. Ni kampuni ya kwanza, na saizi tunapoanza mchakato wa kutafuta mdhamini mkuu wa Simba Queens, Pia tuko kwenye mazungumzo na Africarriers kwa sababu wanajua kile ambacho Simba Queens inaenda kufanya na kile ambacho ilifanya kule nyuma. Kwa maneno mafupi, kwanza tuwashukuru Africarriers kujitolea kuweka commitment kubwa kwenye soko la soka la wanawake na pia Simba kwa ujumla. Hii ni heshima kubwa kwa timu yetu ya Simba Queens. Hii ni heshima kubwa kwa taasisi ya Simba Sports Club, na Simba tunajivunia kuwa na partners wa namna hii. Ndio maana leo tu tumekaribishwa na wajumbe wetu wa bodi kwa sababu wanajua ukubwa wa udhamini huu.
Lakini wakati michuano ya CECAFA kufuzu ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake ikiendelea jijini Dar es Salaam, Simba timu kubwa ilikuwa ziarani Sudan kwa ajili ya michezo ya kimataifa ya kirafiki. Huku amecheza dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana na kushinda mabao 4-2 na dhidi ya Al Hilal na kupoteza bao 1-0. Mechi zote zikichezwa katika dimba la Al Hilal.
Haya, Chama imewekwa ndefu ndani kule, kapita Israel Patrick sasa kwenye nafasi ya Simba kusawazisha. Israel anaingiza ndani, kuna nafasi kwa Simba. Oh, anamalizia maridadi kabisa. Sasa hakuna ngendembwe tena. Anawaambia wakati huu njooni kati. Kazi kubwa kabisa ambayo alifanya Israel Patrick Mwenda, akitumbukiza majalo ndani kule, na Okra ni Firi ule akimalizia na kuweka moja kwa moja nyavuni. Sasa ni 1-1, kila mmoja akitamba kwenye kumi lake, mmoja akitamba kumi la kwanza. Israel Patrick maridadi sana ile. Hizo anazimudu sana hizo. Bahati mbaya tu mashabiki si wengi, bila shaka angeomba makofi mawili matatu kama kawaida yake. Sema jukwaa limenuna huku Sudani. Okra, Israel Patrick, cheza Mohamed Ouattara, cheza na Chama. Clatous Chota Chama anaweka kwenye njia kumtafuta Sako huku. Sako kwenye nafasi nzuri anafinya mmoja, bado tena wa pili Sako! Pape Ousmane Sakho POS anaiandikia Simba goli la pili. Hii ndio ile mla jana mla leo kala nini. Walitangulia wao, lakini kutangulia si kufika. Sako akiongeza idadi ya magoli kwa upande wa Simba. Alimpunguza mmoja baada ya mwingine, akiwaambia asante Kotoko, msijali, siku za kuhesabu sensa kwa mujibu wa sheria ni 7, kwa hiyo hatujamaliza. Akaendelea kuhesabu mmoja baada ya mwingine. Eric Sejezeze. Kwa sisi tunafanya mabadiliko hapa kidogo, twende sawa sawa. Tulihofia kumtaja mtu ndivyo sivyo. Inonga cheza tena, Inonga pambana pambana kule, Augustine Okra weka huku ndani, imewekwa ndefu sasa, 1-1 anakimbilia golikipa, amechelewa. Mwamuzi anasemaje? Penalty. Ni penalty. Aliingia nao kwa kasi kubwa ile, akadondoshwa Moses Phiri. Mwamuzi akasema hapana, hilo ni tuta. Clatous Chota Chama akijimilikisha kabumbu lile kwamba yeye ndio atapiga, na wote wameona kwamba ni penalty, hata wachezaji wenyewe wa Asante Kotoko. Ndio maana wote wamekaa pembeni nje, huku Kapama anapewa maelekezo mawili matatu, fanya hivi fanya vile. Anaambia bwana, mpira uko mbele bwana, hauko kwenye penalty spot. Ameurudisha sawa sawa. Mwamuzi akihakikisha watu wote wako nje ya penalty area ili asibugudhiwe golikipa wala mpigaji. Karuhusiwa. Clatous Chota Chama, goli la tatu. Clatous Chota Chama anampoteza golikipa pale. Mpira kaupeleka Ubungo, kipa karuka zake Buguruni Malapa. Pembeni kule Nicholas Osei Bosu. Lakini 13 tuliopewa mapema ilikuwa kama ya golikipa hivi. Ngoja tuangalie tena kikosi chao hiki. Chama alitumbukiza kubwa ndani kule, Kazuri wanazuia bado. Ameuwa yule Moses Phiri. Cheza tena na Chama. Chama anaweka ndani kule. Banda yuko onside. Alitoa tena kwa Chama. Chama anachekecha Chama! Goli la 4. Filimbi inasikika. Mwamuzi anasemaje? Hajatoa ishara yoyote. Ameita kati. Ameita kati kwamba ni goli la 4. Alichekecha ile cheke cheke, wakajikuta wanachanganyana wenyewe. Na Simba wakiandika goli la 4. Mchezo uliopita walifungwa magoli 5. Chama alichekecha ile, beki akakubali. Wakilalamika kwamba kulikuwa kuna mtu kule akaukwepa mpira. Sako yule ndo anacholalamika kwamba mtu kajishughulisha na mpira. 4-1.
Baada ya wekundu wa Msimbazi kurejea nchini kutoka Sudan na kukamilisha mechi zao za kirafiki, wanarejea ligi kuu ambapo Septemba 6 wanashuka dimbani kuwavaa KMC. Simba wanakwenda kucheza dhidi ya KMC wakiwa na alama 6 kibindoni tayari ambazo walizivuna dhidi ya Geita Gold na Kagera Sugar.
Anayekuja kwetu ajiandae. KMC ni wazuri, lakini ni timu ya kawaida kwetu na sio mara ya kwanza kukutana nao. Hivyo pointi tatu ni muhimu kwetu kuzipata kwa KMC. Tunachokiomba kikosi chetu kijipange, kisiwe na pressure. KMC ni wachezaji, wana wachezaji wa kawaida.
KMC naambia wajipange, waje vizuri, wajue wanakuja kucheza na timu. Ukija kucheza na Simba, umekuja kucheza na nchi, umekuja kucheza na dunia. Ukicheza na Simba umecheza na Barcelona. Simba saizi ni Simba Barcelona. Pasi nyingi, goli nyingi, tumemaliza.
Naamini tutaifunga kima cha chini tukiwapiga kidogo 2-0. Nawaambia mashabiki zangu wa Simba wote, tuungane, Simba nguvu moja.
Kwa hiyo hiyo mechi itakuwa ni mechi ya kawaida sana. Kwanza hapo mlete mzungu atatupia. Yeah, of course kikosi chetu mzungu amecheza dakika 27 tu tangu ameingia uwanjani ameshafunga goli moja. Kuna wachezaji wengine wamecheza zaidi ya dakika 200 hawana goli lolote. Kwa hiyo hiyo mechi sisi of course ni mechi ya kawaida sana.
Na mpaka hapa tunafika mwisho wa Simba TV kwa leo. Mpaka wakati mwingine, asante.